Mtazamaji wa OTUMAI TV, kama kawaida tumekuambia hapa Eldoret katika mji huu kuna wanabodaboda na kuna kinyang'anyiro kikali kabisa, na sisi kazi yetu ni kutuletea wale waeniaji wa hiyo viketi na kuwajua na wale memba wa wanabodaboda wa Turbo Sacco kuweza kujua viongozi wao, halafu waweke uzani ya kuchagua. Sisi ni kukuletea tu kiongozi. Sasa hivi tuna kiongozi ambayo ni chairman mtarajiwa ambayo amesimama kwa ajili ya kiketi, na sasa hivi utamjua na utamfahamu. Habari ndugu yangu, majina yako kamili unaitwa nani?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Migiro Samson.
Migiro Samson.
Yes.
Migiro Samson, umenifahamisha kwamba wewe unawania kiketi hiki cha uchamani wa wanabodaboda wa Turbo Sacco.
Yes.
Okay, nataka tu nikuuliza maswali mawili matatu kuhusu hiyo kiketi.
Niko tayari. Yes.
Ni nini imekuvutia na kuona ni vyema usimame kiketi hiki?
Asante sana. Chenye kimenivutia pale, ukiangalia hii Turbo yetu tumekaa muda mrefu sana bila maendeleo yoyote. Nadhani we wakati ulizaliwa ukisikia tuko na Mwalimu Sacco, tuko na Matatu Sacco na sacco zingine kadhaa. Na unaona zimeendelea, unaambiwa hii ghorofa vile unaiona hivi, hii ni ya Mwalimu Sacco. Ukiona hii ghorofa ni ya Matatu Sacco na zingine zingi. Lakini sisi kama bodaboda tangu 2013 hii Turbo Sacco hatujafanya kitu chochote chenye utaambia mtu hii pikipiki ni ya bodaboda.
Okay.
So mimi ninataka niingie pale at least nibadilishe uso wa Turbo Sacco, at least uwe ni uso wa kusaidia mwana bodaboda.
Oh, stage yako ni gani katika sub county ya Turbo?
Stage yangu ni ya stage yangu inaitwa Pilot Stage ambayo inapatikana Huruma.
Umewahi kuwa kwa uongozi wowote katika Turbo Sacco ama katika idara hii ya bodaboda?
Ya hii Turbo Sacco mimi sijakuwa uongozi wowote, lakini pale kwa stage yangu mimi ni chairman.
Wewe ni chairman.
Yes.
Pale stage kuna nini unaweza sema umewafanyia, alafu tuwe na uhakika kwamba hata hapa kuna mambo utafanya ukiwa chairman kwa stage yako pale?
Asante sana.
Umesema ni Pilot Huruma.
Pilot Huruma.
Okay.
Asante sana. Pale Pilot Huruma tumefanya vitu kadhaa yenye ambayo sitasema zote, lakini tumekuwa na kitu tunaita merry go round ambayo tunasanya pesa daily 50 50 50. At the end of the month unapata tumepea watu watatu kama shilingi 15,000 15,000 na inainua watu.
Okay.
Nimeona kwa hiyo mwongozo at least tena tuko na project nyingine ya mambo mingi.
Kwa hivyo kuna jambo umefanya pale kwa chini ya uongozi wako, kuna mambo umefanya.
Hiyo ni moja ya wale mengi. Yes, na natarajia mengi.
Alafu nikuulize, umefanya bodaboda kwa miaka mingapi ama umekuwa member kwa Turbo Sacco kwa miaka mingapi?
Yes. Nimekuwa member wa Turbo Sacco kwa miaka saa hii inaelekea miaka 8.
Miaka 8.
Yes.
Aha, kuna uongozi umekuwa mara ya kwanza bila tumefahamishwa na wana bodaboda.
Yes.
Kuna uongozi ambao umekuwa, alafu kuna ikafanya vibaya, alafu wakachagua interim ambayo iko inaongoza sasa hivi.
Yes. Yes. Yes.
Haya, hii habari yote unayo?
Niko nayo kabisa.
Na kama unayo, unaweza sema nini kwa ni nini uliona kwa hiyo uongozi wa kwanza na umeona kwa interim hii, na wakati utashika uongozi unaweza fanya tofauti na wao?
Yes. Yes. Yes, ile uongozi ya kwanza nataka kusema ni kwamba watu waliingia kwa ofisi wakalala. Wakategemea zile savings zetu kidogo ambazo zilikuwa zinaingia pale, ndio wakawa hizi zile ndio mshahara yao, ndio kila kitu yao, ukapata hizo pesa sasa wakizitoa zinapotea. Hawakukuwa na mawazo kwamba wanaweza fanya kitu ile pesa iongezeke. Wakawa wako na mawazo ya kupunguza ile pesa yenye iko kwa account kuliko watafute mawazo ya kuiongeza.
Kwa hivyo unasema kwa ufupi, mawazo yao ilikuwa machache, hawakuwa na ile kuongoza ama kufanya project ili wazalishe hizo pesa.
Yes. Exactly.
Lakini wewe unaweza fanya namna gani ikuwe tofauti kwa wao?
Yes. Nikiingia pale mimi niko na akili mrefu kidogo yenye nataka nifanye. Kitu cha kwanza, unajua kwa county ukitaka kufanya project yoyote lazima msikane na county. Mkisasikana na county kuna returns zenye zinatoka National Treasury. Our able president mwenye ako saa hii, kumbuka alituahidi kwamba mwana bodaboda mwenye ako chini ndiye atainuka. So through that kusikana na watu wa na maafisa wa county, nitatafuta projects zenye tutafanya tuinue hii sacco yetu.
Okay.
Yes.
Okay, kwa hivyo wewe unasema unajitosheleza na kwamba uko na influence hata kwa serikali yetu ya Kenya na hata kwa county ili kuleta profit kwa grupu hii ya Sacco.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ni nini itatupa uhakika kwamba unayo hiyo uwezo? Ni nini unaweza tuambia tujue kwamba una uwezo wa kufanyia wanabodaboda hao mambo haya ambayo unasema utawaletea profit kutoka kwa county na kuzalisha pesa zao?
Very good. Niko na 10 agenda system. So kwa hiyo 10 agenda system ndio nitatumia ndio muone watu wa bodaboda wakiinuka.
Okay.
Time ikifika wakati nitatoa hizo agenda, At least ukiangalia zile agenda na sitiliwe mkazo, utaona tukiinuka kama Turbo Sacco. Hata sisi tuwe na asset mahali, ukiangalia hii asset hivi unasema hii asset ni ya Turbo Sacco.
Okay.
Yes.
Kwa lingine la mwisho, ni nini ungependa kuambia wanabodaboda? Wanabodaboda hapa nyuma wamefahamika kama si watu waliokuwa na akili ama si watu wazuri, wengine ni waizi, wengine hawana tabia iliyo nzuri. Wewe unaweza sema nini kwa ajili ya hilo jambo na unawaambia nini wanabodaboda wote wa Turbo Sacco?
Wana bodaboda wetu si wabaya. By the way, wacha nikwambie ukweli wa maneno kwa yule mwana bodaboda amejiandikisha, hakuna mhalifu pale. Shida yenye tunakuanga nayo ni wale watu wenye wanajifanya kuwa wana bodaboda, wanakuja wanatuharibia, wanatoroka. Lakini mwana bodaboda mwenye anajulikana huyu ni mwana bodaboda na anasimama mido. Hakuna mwana bodaboda ataenda kufanya jambo lolote mbaya na anajulikana penye anakuanga. Shida yenye tunapata mpaka jina yetu imeharibika ni wale watu unajipata wameingia kutoka kando wanatuharibia.
Okay, utafanya nini kwa ajili ya hao ambao wanaharibia wanabodaboda?
Exactly.
Wana
Nilikuwa hapo mbeleni nimekuambia sitaki kuingia kwa ajenda zangu sana, lakini niko na mikakati ambayo sitaelezea saa hii.
Yes, yes.
Niko na mikakati yenye nita identify wana bodaboda wangu, na mgeni hata akionekana hapa leo hii utajua huyu ni mgeni.
Okay.
Yes.
Asante. La mwisho, serikali utasema nini kwa serikali yetu ambayo ni mpya kabisa, kama vile unavyokumbuka rais wetu Samuel Ruto, Dr. Samuel Ruto, Samoei Ruto ambaye amesema anasimama na wanabodaboda ambaye ni bottom up na mama mboga. Unasema nini wewe ambao unaenda umesimama kwa uchamani na unasema nini kwa hiyo serikali vile wamejitolea kusimama na wanabodaboda na mama mboga?
Chenye najua serikali yetu ilituahidi kweli kwamba mwana bodaboda ata benefit na hii serikali. Na kwa sababu najua president wetu ni mtu mwenye ametoka chini na anajua ni nini kenye kiko hapa chini. President wetu ni mtu mwenye ametumia hii pikipiki kwenda mahali. So chenye nataka mimi nataka kumkumbusha tu asisahau mwana bodaboda. Na kwa sababu ataleta njia mwafaka zenye tutafuata mpaka tufaulu na hii serikali yake. Au very sure mimi nikiingia pale nitaifuatilia kutoka county level mpaka national level na tutapata na tutainuka.
Asante.
Yes.
Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, hayo ndiyo mambo tunayopata kwa viongozi ambao wamesimama katika idara hii kuwaongoza wengine, na umesikia maoni yake na umesikia mafupi kutoka kwake. Kwa hivyo mwana bodaboda yote popote unapoendelea kututazama, jua kwamba kuna mengi tutakuletea kama wana OTUMAI TV, na nikiripotia hapa hapa Eldoret bado mimi ni Vincent Maizi. Endelea kuwatch na kutufuatilia na ubarikiwe sana.